Naibu Waziri Aweso ametoa kauli hiyo hii leo baada ya kupokea taarifa toka kwa mhandisi wa halmashauri ya Mkuranga Pendo Lugongo iliyobainisha sababu ya kutokamilika kwa mradi huo uliogharimu zaidi ya shilingi bilioni 2 za Kitanzania.
Kuna kazi ambazo ni muhimu zilitakiwa zifanywe na mkandarasi kwenye mikataba hazikuwepo. Mfano ya kulisurvey yale maeneo kuhakikisha vituo vyote vya maji vitafikiwa na maji. Pili, kuangalia wingi wa maji kwenye visima. Hizo kazi hazikuwepo kwenye mkataba. Kwa hiyo kufanya mazungumzo kuhakikisha zile kazi zinafanyika. Lakini kingine, changamoto nyingine, mradi wa Mwanambaya kisima baada ya kuangaliwa maji kikakosa maji. Mheshimiwa, hayo ni mapungufu ambayo nimeyakuta.
Hivi mhandisi wa maji wa taifa hili angekuwa daktari, si angekuwa watu wengi? Mhandisi wa maji Bwana Leonard Baseki ambaye alikuwa mhandisi wa Mkuranga, sasa hivi yupo Nanyumbu, ambaye hapa Mkuranga amefanya madudu ya hovyo hovyo, ameharibu, anahamishwa tena Nanyumbu akaharibu. Hii sio kitchen party. Wahandisi wababaishaji ambao wakina Leonard Baseki ambao kwa maksudi wanahujumu miradi ya maji hawana nafasi katika wizara hii ya maji. Kwa hiyo tunamwagiza katibu mkuu amsimamishe kazi mara moja Bwana Leonard Baseki, mhandisi wa maji aliyokuwepo Mkuranga, ambaye amefanya madudu Mkuranga, amehamishwa.
Katika hatua nyingine, Mheshimiwa Aweso amemtaka mkandarasi anayetekeleza mradi huo kuhakikisha anakamilisha kwa wakati uliokusudiwa na ambapo kukamilika kwake kutasaidia wananchi wa Mkuranga na wa maeneo mengine ya jirani kuondokana na adha ya ukosefu wa huduma ya maji safi na salama.